Ya mwisho na wadogo zako hapa na waangalia nini nini, yani siwezi ku concentrate na wewe, ushakuwa mtu mzima, kila siku nafukuzwa mashule. Kwa hiyo nikapewa ile hela as a school fees, hela ya hostel na hela ya kujikimu. Kwa hiyo nikadondoka Dar es Salaam hapo at the first time kimpango wangu, yani sijui naenda wapi natua wapi, lakini tayari nisha research kuna chuo kinaitwa DSJ. Kwa hiyo nikaenda straight pale Cha utangazaji na mass communication and all that.
Cha utangazaji.
Kwa hiyo nikapiga pale diploma ya mass com na journalism wakati niko chuo. Yo, check this out, yo, this is Afrimax TV. Keep on subscribe, pata ma knowledge, maujanja and all that stuff. Huyu hapa ni Dingi like Adam Mchomvu, all the way from +255 to +250. You know what I'm saying? It's going down with my brother Bakti and my man Miguel. You already know, and now you done now.
Yes, kwa wale watazamaji wa Afrimax TV, habari zenu ni aje bana? Leo tuko freshi kabisa, tuko pande hizi hapa na nimekutana na mzee mzima anaitwa Baba Johnny aka Adam Mchomvu. Huyu jamaa bana ni kutokea pande za Tanzania na anafanya nini? Anafanya vitu vingi, yani ni multi talented, jamaa mmoja mnoma sana. Anapiga mziki fresh, yani kwenye rap ametulia na pia ni presenter kutokea pande za Tanzania. So straight up kupitia Afrimax TV, kumbuka tu kusubscribe na burudani zote zinakwenda fresh kabisa. Niko na Adam Mchomvu hapa. Ni aje jomba?
Ah, bless kaka, mi kama wewe tu presenter, rapper, tuko pamoja. Wewe si ni mapacha sisi.
Ndio bana.
Nice one.
Yeah. Kutoka pande za Tanzania, umeingia lini Rwanda?
From +255 nimeingia asubuhi leo saa moja moja na nusu hivi nilikuwa hapa.
Okay, karibu sana plus 250.
Plus 250, very beautiful country, yani safi, watu wazuri, yani I would like to be here yani.
Okay. Kitu gani ambacho umekiona ukasema da bwana Rwanda noma?
Kwanza Rwanda ina wasichana ni wazuri sana na kaka zao pia ni wazuri, lakini mazingira ni masafi, watu wako fresh tu, hamna mambo ya wizi wizi, hata njiani watu wanaongea na simu nini, si kibongo bongo simu kama vile mtu ameichukua, unajua, lakini huku ni peaceful country, I love it.
Yeah. Ukienda Tanzania utawaambia kitu gani ambacho bwana Rwanda ni noma zaidi?
Ah, Rwanda is very very lovely country, tofauti na ambavyo watu walikuwa wanajua history ya zamani. Hiyo chapter ishafungwa, sasa hivi watu wanafanya vitu vizuri vya maendeleo, watu wanapendana, wananyanyuana, unajua ni kitu kizuri sana.
Okay. Watu wengi Rwanda wanaweza kuwa hawajui Baba Johnny ama Adam Mchomvu ni mtu gani? Hebu tuhadisie kidogo.
Adam Mchomvu ni presenter, ni radio personality, pia ni rapper, ni mchoraji pia, ni mtu anafanya vitu vingi vingi, anajitafuta sehemu gani ambayo ata stick forever and ever, lakini naweza fanya vitu tofauti tofauti, that's why umeweza tukafahamiana pia.
Yeah. Kwenye kale kalebo ambapo kale kalebo ka Baba Johnny, ile logo ile, kale ka katuni ni wewe umechora?
Yes, kale ni ka Johnny na hiyo ni kazi ya siku nyingi sana kwa kweli, lakini ile ni kazi kweli, nimechora, nimeprint t-shirts nini nini. Baba Johnny it's been muda kidogo, na Baba Johnny ilitokana na wimbo ile Johnny Johnny Yes Papa. Nilifanya cover ya ile na nikazungumza mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yangu pale. Right after there ndo nikawa naitwa Baba Johnny, Baba Johnny mpaka imekuwa jina sasa.
Okay, Adam Mchomvu ni kitu cha ajabu zaidi, yani presenter artist. Mimi mwenyewe ndo hivyo hivyo, lakini leo presenter mwenzako anakufanyisha interview. Kwanza unasikia jafu nchi tofauti.
Moyo unadunda. Unajua ni furaha sana pia, ni love kabisa, I appreciate.
Hebu tuhadisie kidogo safari yako ya kuanza kufanya utangazaji, yani mara ya kwanza uliingia vipi na ilikuwa kuwaje yani?
Ah, long story ila nitaifanya fupi. Mi nilijua nakuwa presenter ilikuwa ni Uganda kipindi hicho nasoma A level, na ilikuwa unajua mambo ya shule shule ilikuwa mtundu kidogo. Kwa hiyo nilikuwa niko suspended, nimefukuzwa shule nini. Kwa hiyo maisha yakawa ni ya club to Angenoi, The Silk na vitu kama vile. Sasa niko The Silk siku hiyo kukatokea ugomvi wa wasichana wawili. Wakaanza kugombana pale nini kwa Kiganda Kiganda Kiganda, mizuka inazidi kupanda, Kiingereza Kiingereza. Sasa kuna mmoja mbongo pale anaongea Kiswahili, kwa akatamka neno tusi, yani tuseme akatukana ile wewe acha lile. I'm like yo, kumbe dada ni mbongo anajua Kiswahili, kwa Nikaenda kumtuliza kwamba dada acha noma nini nini. Kumbe pale kuna wabongo kibao alikuwepo. Kwa hiyo ile kumtuliza ile nini nini nini, na akanisikia akanielewa na akatulia, na hayo mambo yakawa yameisha. Kukawa kuna mtu anaitwa Isaac Mumena, huyo ni reporter wa BBC all the way from, you know him? Yeah. Yes. Sasa huyo mimi ndo my mentor. Yani huyo ndo aligundua kwamba huyu jamaa anaweza fanya presenting. Kwa hiyo kuna matangazo ya Vix Kingo yanatoka Kenya yakaja Uganda pale. Kutengeneza kwenye Kiswahili vizuri tu, bajeti ni nzuri, kuingiza sauti pia bajeti ni nzuri. Na hapo kwa nimefukuzwa skuli, niko tu ile niko te, yani kama mtoto wa mtaani vile. Kwa hiyo from there ndo nikapata nauli yani, na nikasema hii nikaendelea kubaki hapa sitapata hela nyingine. Kwa hiyo ndo nikaifanya nauli, nikarudi zangu home pale. Mimi nimelelewa na maza zaidi bana, mama nimefukuzwa shule nini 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 zile. Hasa kila siku unanisumbua, unafikiri naweza kufanya nini? Nikamwambia bana mama, mimi naweza kuwa presenter. Presenter. Wewe umeona presenter gani ana hela nini kipindi hicho sasa?
Mwaka gani hapo?
Hiyo ni 2005 6 huko na 4. Utakuwa kama Misanya Bingi, rest in peace, ashafariki yule jamaa. Lakini ngambia bana, nishafanya matangazo Vix Kingo kule Uganda nini, I think I can. Maza kaniambia sasa hii ni hela yako ya mwisho na wadogo zako hapa na waangalia nini nini. Yani siwezi ku concentrate na wewe, ushakuwa mtu mzima, kila siku nafukuzwa mashule. Kwa hiyo nikapewa ile hela as a school fees, hela ya hostel na hela ya kujikimu. Kwa hiyo nikadondoka Dar es Salaam hapo at the first time kimpango wangu, yani sijui naenda wapi na tua wapi. Lakini tayari nisha research kuna chuo kinaitwa DSJ. Kwa hiyo nikaenda straight pale cha utangazaji na mass communication and all that.
Cha utangazaji.
Kwa hiyo nikapiga pale diploma ya mass com na journalism. Wakati niko chuo mimi nilikuwa zaidi sitaki mwandishi wa habari, hapana, nilikuwa nataka kuwa presenter. Clouds alikuwa anatafuta presenter Afrika Bambastan, nikaona napitia tu hapo hapo. Kwa hiyo nikaingia kwenye hayo mashindano, nyuma yangu kuna watu zaidi ya 4,000. You know what I'm saying? Ilifanyika Mwanza, Arusha na Dar. Kwa hiyo watu kibao walikuwepo nyuma. Kwa hiyo mashindano yale yakafanyika. Mimi nikawa mtu wa pili bahati mbaya, sikuwa winner wa kwanza sababu nilikuwa natafuta presenter wa nyimbo za Kiafrika, Bolingo, Lingala na vitu kama vile. Mimi nikaonekana na sound bongo flavor sana. Kwa hiyo sikushinda. Akashinda somebody Agape Msumari, mkataba mwaka mmoja, hela pale, da moyo wangu ukavunjika kidogo kwamba ndoto haijawa, lakini acha nikomae. So kuna mtu kujua kwenye radio kwa nafanya hivi, watu kibao na kusikiliza huwezi kujua ni nani. Kwa hiyo nikapata zali la mtu mmoja anaitwa Balbo, huyo alikuwa anafungua FM station Mbeya huko. Ndio akaona bana, wewe jamani, nimesikia kwenye radio, tunaweza tukafanya kazi pamoja, karibu Mbeya. Kwa ndo nikaondoka Dar nikaenda Mbeya huko. Sasa huko ndo nimepata training ya mwanzo mwisho as a program manager.
Mwaka gani na ukafanya miaka mingapi?
Hiyo ni 2006 sasa naizungumzia hapo. Program manager kuanzia vipindi vya asubuhi mpaka vya usiku na vya range, natengeneza segment nini nini nini, hamna mapresenter, nafanya mwenyewe. Kwa hiyo pale ndo nikawa na practice kile ambacho nimesomea na vitu kama vile, nikawa master kabisa. Ndo karudi Bongo pale, Ruge be like yo, we ni presenter noma sana, kaa hapa tisha. Ndo Dazen alikuwa anafanya Dr. Beat, tukaua kile kipindi, tukabadilisha kipindi kikaitwa XXL, ndo hicho ambacho anafanya paka leo. So nafanya So So Fresh, nafanya XXL pia as a presenter, niko too fresh. My mom, she's good right now. Hi mom, I told you, you know.
Yeah, amekupa salamu mama yani, afu baba Johnny ama Adam Mchomvu mwenyewe leo yuko Rwanda. Sasa mpango mzima yani pale Clouds FM yani, unajua tena kukaa sehemu moja miaka kibao sana. Leo mwaka wangapi?
Inafika hata 10, 12, 13 hivi. Yeah.
Kwenye media moja miaka 13, yani unajisikiaje pale? Wewe ni kama king, yani kama mfalme hivi.
Kiukweli ile ni familia kweli. Yaani jinsi ambavyo tumeishi kwa muda wote, tumeshafahamiana vizuri nje ndani, kwa hiyo tunaishi as a family. Pia niwashukuru kwa kunivumilia kuwa na mimi kwa miaka yote hii. Labda naboa sometimes, labda hao wananichoka nini, lakini bado anakuwa na mimi sababu mimi pia napenda kujituma na kuwa creative, kutafuta kitu gani watu hawafikirii tuiweke hapa, kitu gani watu hawawazi tuchomeke hapo. Kwa hiyo huo ndo umuhimu ambao mimi niko nao, ndo maana niko Clouds mpaka pale kama moja kati ya creative people na presenter pia.
Okay, kuna siku moja nilikuwa nasikia Clouds na niko Tanzania, nikasikia bifu fulani hivi ama kulikuwa na matusi fulani hivi ambayo yanatokea live on air, yani kama wewe na DJ Feti, yani kulikuwa na mziki na Dazen, eh. Ilikuwa kwaje hiyo?
Ile kwa kweli, rest in peace Ruge, lakini ile ilikuwa ugomvi serious. Ile ni Ruge aliplan, sababu Tanzania mambo za artist kutoa album na kuuza, hizo ndoto kama zimekufa, yani people don't buy album kiivo tena. Kwa hiyo Ruge akaona sababu nyie ni ma radio personality, mna watu ambao wanawapenda, mfanye kama kila mtu atakuja na compilation yake. Unachukua nyimbo sijui ya nani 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 nani, utaanza compilation yako labda nyimbo 15, 15 feti, 15 dozen. Mnaingiaje nazo sokoni? Kuisema tunaingiza tu hivi isingekuwa na attention. Kwa hiyo tutengeneze kama controversy, kila mtu anaangania kupeleka mzigo wake sokoni. Kwa hiyo kama tunagombea ile bana, wewe mimi ndo nimeanza, mbona niingilia wewe, iwe tu na attention. Lakini kumbe attention ikawa for real for real, unajua ikaonekana kama tumepigana kwenye radio. Sio tabia nzuri, tabia mbaya hiyo. Mnafundisha nini watu? Kipindi kile inabidi kife, kibadilishwe jina, mapresenter yani wabadilishe majina, wataki tena kufanya kazi TCRA. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu kidogo kuwaele.
Serikali kama ileta noma hivi.
Of course TCRA waliingilia ile, na huwezi kufight on air, sio kitu poa, unajua. Kwa hiyo kwenda kuwa approach kuambia, maana tulirekodi ka video wakati tunarekodi ile, tulirekodi studio kabisa ya kutengeneza matangazo, sio studio live. Yeah. Kwa hiyo zile viti zimevunjika, sijui nini, ni vitu vimechukuliwa store vikawekwa pale. Hiyo ni mastermind alikuwa amecreate ile, na mimi nachoamini ni kwamba kama ile ingewezekana tungeingia mtaani na zile hizo compilation CDs, maana ilikuwa ni msimu wa Fiesta, tembea mikoa zaidi ya 10 na ngapi, tungefanikiwa kuziuza na utamaduni wa kuanza kununua album tena labda ungerudi. Lakini kutokana na hiyo situation, kwa hiyo hatukuweza tena kufanya, kwa hiyo ikaishia hapo.
Okay. Inasemekana kwamba Adam Mchomvu ni mtu ambaye ana create yani zile slogan za Fiesta yani kila mwaka. Inakuwa kuagaje tena?
Mi ni mtu wa hood sana, mi ni mtu wa street sana. Kwa hiyo nakaa na watu, nasikiliza nini kina trend, neno gani lina sound vipi, hii inamaanisha nini. Kwa hiyo naliboost linakuwa neno zuri ambalo kila mtu atapenda kulitumia as a slogan, ndio inakuwa theme ya Fiesta kwa mwaka husika.
Tukumbushe ambazo zile ni top 5 slogan zako ambazo umesha create na zika boost mbaya, yani kila mtu akiwa anasikia anasema da.
Ni nyingi. Hii Fiesta ya 10 na ngapi sasa hivi inafanyika. Kuna Fiesta, kuna vibe kama lote, hiyo ni mwaka jana, vibe kama lote, unamsema kusema Fiesta 2018 watu vibe kama lote, mnaongea lugha moja. Alafu kuna moja pia wanasema Fiesta haina majoto. Majoto ni ile ku feel hot, yani unajua sasa joto ni, lakini Fiesta haina majoto, yani you feel good, unajua. Kuna hiyo, alafu kuna jipanguse, yani ni kutafuta tu jinsi ambavyo mnaweza kuongea na watu wakaongea lugha moja na nyinyi ikasherehesha. Yeah.
Yeah, asante sana kwa kuweza kutuwezesha kujua pia safari yako yani ya kupresent mpaka leo. Acha turudi kidogo kwenye mziki. Yani ni aje Adam Mchomvu anakuwa ni presenter pia ni rapper mmoja mnoma zaidi, na kwa kuaje hiyo?
Inakuwa ngumu kidogo sababu unavyokuwa presenter watu wanasikia sauti yako kila siku kila saa, unajua. Kwa hiyo kama wamekuzoea hivi, ukitoa ngoma usi ndo ule anaongeaga huyu, yani kuna userious fulani unakuwa kama haupo kiivo. Lakini pia media zingine kama wanaogopa hivi kuona sasa huyu jamaa ni presenter mkubwa tu, naye tena anaimba, yani competitor, tukicheza hapa atachukua wateja wetu, kwa hiyo ngoma zinakuwa zipigwi stations zoea. Lakini sababu tunafanya kitu ambacho unapenda huwezi kuacha, naendelea tu kufanya sababu I love music, I love rapping, napenda kuweka message kwenye ngoma zangu, watu ambao watasikia wataelewa na itasaidia kitu fulani kwenye society.
Hebu michano kidogo inaweza kuwa poa, lakini pande kama hizi hapa mimi natakaga nikupatie microphone mwenyewe, yani unajishikia mwenyewe ile michano kidogo, ujue kwamba bwana Adam Mchomvu sio presenter tu, pia kwenye michano ni mnoma zaidi. Unafikiria verse?
Nafikiria sijui nifanye ngoma gani. Sema kuna track ambayo nimeitoa iko nimetoa hivi kati, ni mpya, iko ni link, iko kwenye bio Instagram @AdamMchomvu, napatikana pale. Hiyo ngoma nimefanya cover au jalada la ngoma ya Nas inaitwa Adam and Eve. Kama ushasikia kwenye album ya mpya Nas inaitwa Nasir, hiyo track inaitwa Adam and Eve. Kwa hiyo nikachukua ile beat, nikacompose mashairi ya Kiswahili, nikaweka pale nikimzungumzia Adam as a binadamu wa kwanza kuumbwa na Mungu na vitu kama vile, si ndio? Yeah, bila beat sijui nita flow vipi, lakini inasema Picha linaanza, kaniumba kwa mfano wake, kama hiyo itosha kaniumbia wanawake, toka ubavu wa kushoto Mungu akafanya yake, kila rank kila shape makabila and I like it, akanipa dunia pande zote kuitawala, kutenda yaliyo mema toka kwake kamshahara, busara kufata amri kumi ni kibugi ndio msala, risala kabla ya kufanya na baada iwepo sala imara. Mara namwona Eva anakuja akicheka cheka, fika karibu yangu mkononi tunda akashika, toka mti wakati kaona nyoka kashoboka, na hapo ndipo hapo zilipoanza eka heka, unasikia Adamu, Adamu uko wapi? Sauti kasikika, niko chimbo nimejificha, na hisi niko uchi na naona mapicha picha, hawa nyoka na Eva wamesha jaribu future, adhabu gani utayonipa Mungu Baba, sipati picha. Gang. Adamu, unajua nyimbo za Adam and Eve zile. So hiyo ni verse ya kwanza, hii na verse mbili. Hiyo ndo kitu nimerelease sasa hivi. Kwa hiyo mimi ngoma zangu zina message ndani yake, lakini ina umungu pia kidogo ndani yake, kukumbushia watu kwamba hii ni njia tu tunapita, tuko hapa forever. Kwa hiyo kila ambacho tunakifanya tuwe positive kwenye jamii yako.
Okay. Adam, I'm sorry for this but Tanzania unajua mziki uko juu sana, alafu kuna competition ya mziki kati ya Alikiba na Diamond, yani nani ambazo unaweza kumpatia zile masharot za ajabu yani?
Of course Diamond ni businessman, yule ni mfanya biashara yani, na ameipatia sababu biashara yake anaifanya vizuri, makes money and all that. Lakini speaking of singer, Alikiba is the very very beautiful singer, sauti nzuri, ana content, ngoma zake unaweza kusikiliza mbele ya watoto hapa ikawa too fresh. Lakini Diamond ngoma zake kapigwa mtoto wako akiimba hapa unaweza kuona oho, ale nyege nyege yo, hizo ngoma gani unajua. Lakini Alikiba ngoma zake yani unasikiliza wewe na wazazi wako mnaongea lugha moja fresh. So I compliment Alikiba.
Sitaki kukuchosha sana, tulikuwa na Adam Mchomvu, kuna mengi ya kuzungumza, lakini kwa leo itakuwa inatosha zaidi. Hii hapa ni Afrimax TV, my name is Back T, yani big up to yourself, mpango mzima oi.